Baada ya kufungua akaunti yetu hii hapa, na sasa ni namna gani ya kuanza kuiseti na kuipublish. So kwa hiyo inatakiwa sasa unaweza ukaanza kuipublish. Kitu cha kwanza unatakiwa uweke bidhaa. Kwa hiyo nitaanza kufundisha ni hatua hizo zote kuweka bidhaa. Kwa hiyo ikiwa hapa bado website yetu haijakamilika, kwa hiyo sasa tunataka ikamilike. So unaweza ukaweka bidhaa. Sasa namna gani ya kuweka bidhaa kwenye tovuti yetu, kwenye online site yetu. So hapa nakufundisha namna gani ya kuweka bidhaa. Una click. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue kwamba ni type ya ni nne, kuna digital na digital na physical. So kwa unaweza kuweka ni service. Unajua kwamba nikueleza kitu kimoja ni kwamba unapoweka hii donation ni kwamba mtu unatoa ile service ambayo mtu anakuwa anajitolea. Kwa hiyo hii inakuwa ni kwamba hii haulipii. Kwa mfano hii sio bidhaa, hii mtu anunui chochote, bali tu kwamba kuna mchango fulani ambao unahitajika, mtu anaweza akafanya donation kwenye platform yako. Ni kwamba tunataka tumchangie mtu fulani, sasa tunaweka hii donation, sasa mtu atakuwa analipia kwenye hii service. So na hii membership ni kama vile mtu mfano unauza mfano tiketi fulani. Kwa hiyo hizi tiketi unakuwa unaziuza. Sasa mtu akiwa ana membership anakuwa ni mtu ambaye anapewa namba fulani za utambulisho. Labda kuna kundi, sasa mnatakiwa mununue hizo membership kwa kwenye hilo service. Na hii event ni kama hizo event, kama vile kuna show, so mtu anaweza akalipia ticket online. Kwa hiyo ndio inakuwa ni event. Kwa hiyo na hii service zote zinaendana endana na foodies na bakeries. Kwa hiyo ni tofauti kabisa ukiweka product physical product. Physical product mtu atataka aletewe bidhaa, au hii digital mtu atataka ni kama vile kiwanja, mtu anataka anunue. Kwa hiyo si bidhaa yetu hapa tunaweka ni physical. So baada ya hapo tunaweza tukaweka jina la store. Mfano tunaweza nikasema Timberland, jina la bidhaa. Mfano nasema Timberland shoes, Timberland, oh sorry, Timberland shoes, men shoes, Timberland men shoes, men shoes factory price, factory price. So baada ya kuweka, najua kwamba ninachoenda kukifanya hapa ni kwamba nataka niweke kiatu. Kama sio kiatu ni service nyingine, unaweza ukachagua service kutokana na huduma unayotaka. Kwa hiyo kumbuka nilivyokuelezea, kumbuka kuweka hiyo donation, membership, zote zinakuwa zina maana tofauti. Na hatua inayofuata unaweka jina, na nyingine inayofuata hapa unaweka price, bidhaa unauza kwa shilingi ngapi. Kwa mfano Timberland yangu mimi ni shilingi 50,000, mfano 50, 50. Oh, dola 50. Lakini hii bidhaa bei ya kuuza ni dola 35, 36. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mteja atasema hii bidhaa ilikuwa ni shilingi dola 50, lakini sasa hivi ni 36. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unaweza kukiweka hapa ni kwamba unaweka maelezo. Unaweza ukaweka maelezo kuhusu bidhaa yako, unaweza ukasema bidhaa nzuri sana. Unaweza ukaweka namba, size. Unaweka namba kama vile 37 mpaka 45. Unaweka color. So unaweza ukaweka vyote hivyo, ukaweka na maelezo mengine na mengine na mengine ambayo unaweza ukajua. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba tunaenda kwenye hatua nyingine. Hii inapatikana, unaweza kuweka kama bidhaa yako inapatikana kwenye shipping, unaweza kwa shipping ukaweka kwenye pick up. Shipping ni kwamba mteja atanunua na atasafirishiwa, na hii pick up mteja anaweza akaenda kwenye kuchukua sehemu, na hii local delivery ni sehemu kwamba mteja anatakiwa apelekewe bidhaa ya kwake. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti. So baada ya kuweka hivyo, hatua inayofuata ni kwamba uzito wa kusafirisha, labda kiatu kina kilo 2, unatakiwa uweke hapo 2 kilo.
Hapa tunaweza tukaweka 100, 200. No. 2 kilo lazima iwe na 2000. Yeah. Kwa hiyo unaweza kuweka pick up location is like a 5 minute. Sema time na taxis. Unaweza ukaupload au many taxi au many stock. Hii siku ni hapo, siku items ID ni zile specific number za bidhaa yako. Kwa hiyo unaweza ukaziweka hivi kama unataka. Vivyo unaweza ukatoa gift card. Haya yote ni maelezo ambayo ni kadri wewe mwenyewe unavyotaka kuyaweka. Kwa hiyo ndo maelezo ambayo unaweza ukayaweka na ukayajaza ili yaonekane. Sababu na vile vile kuna maelezo hapa kwamba unatakiwa kuyazingatia ni kwamba unaweza ukaweka ili iwe na rahisi kuonekana online. Kwa hiyo hapa ni maelezo mengine ambayo unaweza ukajaza. Kwa hiyo uwe careful, uwe makini hapo, sababu ni vizuri ikawa easy kuonekana katika Google wapi. Kwa hiyo unaweza ukaweka haya maelezo. Maelezo ni sawa na yale ambayo tukaweka mwanzo, lakini sio lazima kuyaweka. Lakini unaweza ukashauriwa, inaweza ikakusaidia katika kufanya business yako. Baada ya kumaliza hatua zote hizo, hatua inayofuata ni kwamba ni kuupload picha. Yo, so sisi tunaweka Timberland yetu, tunatakiwa tu upload hizi picha. Kwa kama unavyoona picha zetu zinauploadiwa. Yep. Baada ya kuupload unaweza ukasave picha zetu. Oh, kwa hiyo hapo tunakuwa tumefanikiwa hatua ya kusave picha yetu. Ngoja tuangalie picha yetu. One second, one second. Oh, okay. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe picha yetu tuliiweka kwenye store yetu namna inavyoonekana. Oh. Okay. Hii hapa site yetu.